Kwa matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Mke wa askari wa Zanzibar ameweza kufunguka kuhusiana na kile ambacho kimevuma sana kwa hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii kikimhusisha huyo askari wa Zanzibar kuvujishwa kwa video yake ya ngono akiwa anafanya kinyume na maumbile. Anasema imemchukua takribani siku 2 mpaka kujua kwamba kile kinachoendelea kutrendi na kumake headline huko kwenye mitandao ya kijamii actually kinamhusu mume wake. Anasema siku tukio lilipotokea watu kadhaa walifika nyumbani kwake, wengine wakionekana kumhurumia, wengine wakifunguka vitu ambavyo walivifunguka kwa mafumbo, japo yeye hakuweza kung'amua ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea. Actually, hata hivyo yeye sio mtu wa mitandao, kwa hiyo ilimuia ngumu kujua yanayojiri, lakini baadaye mambo yalivyozidi kuwa magumu, baba mzazi wa kijana alimfuata na kumweleza kinagaubaga kile kilichotokea, na mwisho wa siku pia akamwonyesha video ambayo pia ilimvuruga hasa na akashindwa kuamini kinachojiri, na mwisho wa siku akaanza kulia akiwa haamini amini yale ambayo yamejiri. Mwanzo alipoiona video alishindwa kukubali na akadai lazima kuna kosa mahali, na akasema itakuwaje kuhusu watoto wake, akalia. Lakini pia ikasemekana mpaka alipoteza fahamu, maana ilikuwa ngumu kuamini kwa sababu mumewe amekuwa akifanya majukumu yake yote nyumbani kama mume. Kwa hiyo hakuwa hata na hizo expectation kwamba mumewe anaweza kuwa type ya mwanaume huyo. Mwisho wa siku baada ya kupata fahamu na kujaribu kucalm down, pia polisi ambaye ni wafanyakazi wenzie na mume wake walianza kufika hapo nyumbani na kumtia moyo, na mwisho wa siku wakamweleza kinagaubaga kwamba bado haijathibitishwa kwa hakika, kwa sababu siku hizi teknolojia imekuwa yaweza ikawa editing. Kwa hiyo asubirie majibu ya vipimo vya madaktari, na endapo itakuwa confirmed ndipo ataamua afanye nini next. Kiufupi hili sakata bado ni bichi, maana bado kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea, japokuwa pia zimesikika voice note mbalimbali ikisemekana jamaa pia amefunguka, kuna watu wengi anaowafahamu wanajihusisha na mapenzi ya aina hiyo na anafanya nao kazi, huku pia akitishia kuwataja endapo kwake yataharibika. Sasa itakuwaje? Ni swali ambalo mimi binafsi najiuliza, lakini pia najua hata wewe utakuwa unajiuliza same same question. Sasa tutapata majibu endapo tutaendelea kubaki hapa kwa kusubscribe, like, comment, lakini pia usiache kushare kwa sababu fika ukifanya hivyo unakuwa umetisha kinyama. Sasa kwa hayo machache mengi kuaga, sidhani kama nitakuwa na ubaya. Naomba nikutakie siku njema na kupenda sana na kuthamini sana, ila tu sina la ziada ambalo nitaweza kushare na wewe kwa sasa. Zaidi tu nikuage nikikwambia kwa heri.